Mwanzo wa funga ni imani na mwisho wa funga ni uchamungu. Wa kama ta'lamun anna likulli shay'in bidaya wa nihaya, na kama tunavyofahamu ya kuwa kila kitu kina mwanzo na mwisho, illa Allah jalla fi ula qadimun bila ibtidaa. Katika vitabu vya tauhidi wanawachuoni wanasema Allah ni mkongwe bila ya mwanzo. Kwa hivyo tutaishi na mada hii na kumwomba Allah tuwafikishe katika kuifikisha kwenu, iwe min alqalbi ila alqulubi biidhnillah. Bidayatu as-siyami imanun, mwanzo wa funga ndugu zangu ni imani. Limadha? Kwa nini? Lianna Allah lamma khataba ibadahu waftarada alayhim as-siyam khataba ahla al-iman, kwa sababu Allah alipotaka kutuletea funga, Allah alipotaka kuifaridhisha funga juu ya waja wake, hakuifaridhisha kwa watu wote ndugu zangu, hakuifaridhisha kwa watu wote, bali ameifaridhisha kwa watu maalumu. Aliponadi katika aya ambayo msomaji ametusomea katika Suratul Baqara 183 na kuendelea, aya ambayo husomwa sana kipindi hichi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hakusema ya ayuhan nas, hakusema ya ayuhal ibad, enyi watu, enyi waja, hakusema. Amewasemesha watu maalumu wenye sifa maalumu, nao ni ahlul imani, watu wa imani. Walidhalika, ukirudi katika vitabu vya fiqhi, wanawachuoni wanatueleza ya kuwa katika wale watu ambao funga kwao ni lazima au sharti ya kuswihi kwa funga, wanasema as-siyamu wajibun ala kulli muslimin wa muslima baligh qadir, na sifa zingine. Funga ni lazima juu ya kila Muislamu, awe wa kike wa kiume, ambaye amefikia baligh na ana uwezo wa kufunga, hana kizuizi katika vile vizuizi ambavyo sheria imekubali. Unaweza kukuta katika zama zetu, hasa katika Tanzania yetu hii, baadhi ya wasiokuwa Waislamu katika kuchanganyika kwao na Waislamu, ati wanadai baadhi yao na wao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwaunga mkono Waislamu, kuonyesha ushirikiano na Waislamu. Uislamu unasema funga hiyo haikubaliwi kwa watu kama hawa. Funga mwanzo wake ni imani. Ya ayyuhalladhina amanu, nida min Allah, ni wito kutoka kwa Allah. Almunadi huwa Allah, walmunada humul mu'minun, mwenye kunadi ni Allah na wenye kunadiwa ni waumini, watu maalumu. Allah hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, enyi mliosilimu, enyi ambao ni Waislamu. Lianna alulamaa farraqu baina alislami waliman, maa anna ba'd alulamai wahadu baina kalimati alislami waliman, kwa sababu wanawachuoni wanatofautisha baina ya Kuamini na kusilimu, Islam na iman. Wako wanawachuoni wanasema ni vitu viwili tofauti, na wako wanawachuoni wanaosema ni kitu kimoja. Lakini alqawl alarjah walaqwa walaqrab lisawabi insha Allah, kauli yenye nguvu, kauli yenye dalili zaidi inayokaribiana na haki ni ya wale wanawachuoni wanaosema ipo tofauti baina ya Islamu na iman. Istinbat wamechukua katika suratu Al-Hujurat aya zilizo maarufu, qalatil a'rabu aslamna, wala kila ya jamaa, qalatil a'rabu amanna. Mabedui wale watu wa vijijini, watu wa shamba, walisema sisi ni waumini, tumeamini. Qur'ani ikawastopisha, Qur'ani ikawakatalia, ikasema qul, waambie ewe Muhammad, qul lam tu'minu, waambie bado nyinyi hamjaamini, lakini walakin qulu aslamna, lakini semeni kwamba sisi tumesilimu, tumejisalimisha. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya sharti ya kukubalika kwa funga ni imani. Imani hiyo ndiyo itakayempelekea mtu kutii amri mbalimbali za Allah katika kutekeleza ibada mbalimbali na faradhi mbalimbali alizotufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Ya ayyuhalladhina amanu, yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud kana min dhimn al-abadila. Katika vitabu vya sira unaweza kukuta jina hili al-abadila, kwa Kiswahili cha mitaani maabdala, manake Abdullah wengi, sio maabdallah. Al-abadila walikuwa wengi masahaba ambao walikuwa wana jina kama hili. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake akisema ahabbul asma'i ila Allahi Abdullah wa Abdurrahman wal Harith. Majina ambayo Allah anayapenda mno ni jina la Abdullah au Abdullah na jina la Abdurrahman na jina la Al-Harith. Kwa nini Allah anapenda majina haya? Kwa sababu ni majina ambayo yanamfanya mja kumwakilisha Allah subhanahu wa ta'ala, majina yenye kumtambulisha mja kwamba yeye ni nani. Hebu tutafsiri Abdullah. Abdullah maana yake ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili maana yake ni mja wa Allah. Nani ambaye hakubali sifa hiyo? Mshairi anasema kafani fakhran an akuna laka abda, ewe Allah, mimi yatosha kwangu kushangilia na kupata fahari na bichwa kwa kile kitendo cha mimi kuwa mja kwako wewe. Wakafani izzan, na mimi napata utukufu na heshima. Kwa nini? Antakuna liya rabba, kwa kile kitendo cha wewe kuwa mola wangu. Kuna watu waungu wao ni masanamu, kuna watu waungu wao wanaabudia jua na mwezi, kuna watu wanaabudia ng'ombe ambayo kwetu sisi ni kitoweo, kuna watu wanaabudia vitu vya aina mbalimbali vya ajabu ajabu. Kwa hivyo mshairi anasema, ya Allah, mimi najisikia fahari, najisikia fakhri kuwa mja kwako, na najisikia utukufu wewe kuwa mola wangu. Wa mimma zadani sharafan watihan, na iliyonizidishia sharaf, utukufu zaidi na zaidi. Wakidtu biakhmasi an ataa athuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya.
Ni mimi kuingia katika jumla ya waja wako na kumfanya Ahmad kuwa mtume wangu. Katika neema ambazo Allah ametuneemesha kama Waislamu, kwanza an-ni'ma akbar ni'amillahi alaina kamuslimin hiya ni'matul islami wal iman. Neema kubwa ambayo Allah ametutendea na kutufanyia sisi Waislamu ni kile kitendo cha sisi kuwa Waislamu, kuwa ahlul iman, kuwa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana kuthibitisha jina la Abdullah ni miongoni mwa majina mazuri. Hata Mtume katika watoto wake kuna Abdullah, watoto watatu wa kiume, Abdullah na Qasim na Ibrahim. Lakini naomba vijana wa Kiislamu, kwa sababu na mimi ni kijana mwenzao, majina haya naomba jamani yaitwe kama yalivyo. Kuna watu wanapata watoto wanatupiga simu kama madai, nimepata mtoto wa kiume shekhe, nichagulie jina, muite Abdullah. Lakini shekhe, jina la Abdullah ni zuri, lakini kwa Uswahilini ataitwa Abduli huyu. Sadakta, ni kweli. Tena afadhali Abduli, anaweza kaitwa Dula Boy, anaweza kaitwa Ab Boy. Majina ya Kiislamu, jina linalomfanya mtu kuonyesha sifa yake kwamba yeye ni mnyenyekevu na mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdurrahman anaitwa Mani, Abdul Aziz anaitwa Azizi, Abdul Karim anaitwa Karim. Ila aina antum dhahibun, wapi tunaelekea? Ikiwa na wewe unaridhia kuitwa Amani, Rahim, Aziz, Karim, japo wanawachuoni wameikhtilafiana kuitwa mtu jina kama hilo. Wako waliosema ikiwa haikuwekwa alif na lam ya maarifa si tatizo, yani kuitwa Azizi wanasema si tatizo, Rahim si tatizo, Karim si tatizo, lakini alif na lam zikiingia maarifa, hiyo ni tatizo, kwa sababu maarifa inaonyesha hii kitu ni special kwa mtu maalumu, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu katika mapenzi na wake zao anaweza akamuita mke wake Al-Azizi. Ukishangiza al ujue Al-Azizi ni Allah, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Tuwe makini. Kwa Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad, katika wale Al-Abadila. Leo tukitoa mtihani mdogo tu, mtajia Abadila wanne tu au watano katika masahaba wa Mtume, itakuwa ni mshike mshiki. Alikuwa ni msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, alikuwa ni faqihi na sahibu Qur'an, alikuwa ni mtu wa Qur'ani. Na tatizo la Waislamu wa zama hizi ulimwenguni kote, haya yote yanayotukabili katika maisha yetu ya ndani, ya nje, ya kawaida, ya kidunia, ya kidini, ni kutoikubali Qur'ani kuifanya kuwa ndiyo kibla chetu, ndiyo kioo chetu, ndiyo katiba chetu. Na huu ni mwezi wa Qur'ani unaingia. Alikuwa ni bingwa katika masala ya Qur'ani, anasema wallahi, anaapa, anasema na uwezo, hakuna aya zitakazomteremkia mtume isipokuwa nitakuwa nimezihifadhi na kuzielewa maana yake mpaka sababu ya nuzul ya aya hizo. Lakini alikuwa ni mwembamba sana, kana nahifan wa dhaifan, ni mwembamba kiasi ambacho mtume akitoka maporini au majangwani au safarini, ikafika sehemu akataka mtu apande katika mti aweze kuangusha labda matunda, tende, tufah, matunda mbalimbali, anachaguliwa yeye kwa namna alivyokuwa ni mdogo mdogo. Aliwahi kupanda siku moja juu ya mtende, anataka kuangusha tende. Katika kupanda kwake masahaba waliona ugoko wake ulikuwa ni mwembamba sawa labda na mkono wa mtoto mdogo. Walimcheka, walitabasamu, walistaajabu.
Jambo ambalo limempelekea Mtume kukunja uso na kukasirika. Ihmarrat aina, macho yake yakawa mwekundu. Wataghayyara launu wajhihi, uso wake ukabadilika. Wa ghadiba almustafa, na Mtume akakasirika. Akasema lasaqu Abdillah ibn Mas'ud athqalu fil mizani yawm alqiyama min jabali Uhud. Ugoko mnaucheka na uembamba na udhaifu wa sahaba wangu huyu Abdullah ibn Mas'ud. Kwa taarifa yenu, uzito wake na heshima yake na Qur'ani aliyoibeba kichwani, ugoko wake tu siku ya Kiyama ukiwekwa katika mzani na jabali mlima wa Uhud ukawekwa upande mwingine wa mzani, basi ugoko wa Abdullah ibn Mas'ud utakuwa ni mzito kuliko hata jabali ya Uhud. Alikuwa na msemo ya ayyuhalladhina amanu zaidi ya mara 88 hadi 89, na baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mara 90 kesh imekuja ndani ya Qur'ani nzima. Lakini kwa research niliyofanya mimi, pengine macho yangu yamekuwa dhaifu siku hizi, nimeona 89. Al-Baqara peke yake kuna ya ayyuhalladhina amanu zaidi ya 10 na. Abdullah ibn Mas'ud anasema idha sami'tum qawla Allah ya ayyuhalladhina amanu fa'aw'u as-sam'a, mkisikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tegeni masikio, acheni kila kitu. Katika mawili kuna moja, ama kuna kheri Allah anataka kuwaelekeza, au kuna shari Allah anataka kuwakataza. Na wakasema wafasiri wa Qur'ani, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, aghlab aya hizi asilimia kubwa kabisa zimeteremka Madina, kwa sababu watu wa Madina tayari imani zao zilikuwa zimekuwa madhubuti. Asilimia nyingi ya ayyuhalladhina amanu ziliteremkia Madina kwa mujibu wa baadhi ya wafasiri wa Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu, bidayatu as-siyami imanun, enyi mlioamini. Fama huwa al-iman? Imani ni nini ndugu zangu? Al-iman tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani ndio hii, tasdiqun bil jinan, kukiri na kusadiki moyoni, wa nutqun bil lisan, kutamka ulimini, wa amalun bil jawarihi wal arkan, harakati zako zote, vitendo vyako vyote, viungo vyako pia vithibitishe juu ya imani ambayo umeisadiki na kuikiri moyoni na kuitamka ulimini, sasa uonyeshe kwa vitendo. Wanasema ulamaul aqida, al-imanu qawlun wa amal. Imani ndugu zangu ni kauli na vitendo, na si kauli tu, kauli na vitendo. Wakasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani huwa hupanda na hushuka, tofauti na al-murji'ah na baadhi ya firaq zingine, al-khawarij, al-mu'tazila, wao wanasema imani haiathiriki hata kwa madhambi. Ufanye dhambi kiasi gani, imani ya mtu ni kama jabali, haitikisiki, inabaki vile vile. Lakini ulamau ahli sunna wal jamaa wanasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani hupanda na hushuka, huzidi na hupungua. Yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani. Imani jamani hupanda kwa kumtii Allah. Kathratu taat tuzidu liman, kukuthirisha sana taa mbalimbali huzidisha imani. Na imani huporomoka na hushuka kwa kitu gani? Kwa kumuasi Allah na kwa kumtii shetani. Na kuna dalili chungu nzima ndani ya Qur'ani, dalili ambazo zinaonyesha imani huwa huzidi na hupungua. Wayazdada alladhina amanu imana.
Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu madha zadatuhum imana. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Imani jamani hupanda na hushuka. Hupanda kwa taa, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hushuka kwa kuacha taa ya Allah na kufanya taa ya shetani. Na imani haikubaliki bila ya matendo. Na ndani ya Qur'ani zaidi ya aya 90 na kadhaa ikizungumza imani inazungumza na a'mali salihah. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu thumma madha wa amilu salihat. Angalia zinaendana. Alladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat, amanu wa amilu salihat. Iman qaulun wa amal, maneno na matendo. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah. Katika riwaya nyingine al-imanu bid'un wa sittuna shu'bah. Imani ni 60 na kadhaa au 70 na kadhaa. Akaelezea imani ya juu na imani ya katikati na imani ya chini. Akasema a'laha, imani ya juu kabisa ndugu zangu, qawlu la ilaha illa Allah. Katika adhkar nyiradi mbalimbali hakuna uradi na dhikri ambayo Allah anaipenda na ni bora zaidi kuliko neno hili la ilaha illa Allah. Katika riwaya imekuja mtu ambaye imani yake inapata ghubar, mavumbi, inashuka, inakaribia hata kuwa feki. Jaddid imanak, hebu renew imani yako. Kaifa nujaddidu imanana, vipi tunaweza kurenew imani zetu? Kithirisheni sana kusema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, nafyun wa ithbat. Ndani ya maneno haya kuna kukanusha na kuthibitisha. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema la ilaha illa Allah, an-nafyu al-mahid laysa tauhidan wa kadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan. Kukanusha kwa moja kwa moja si tauhidi, na kuthibitisha kwa moja kwa moja si tauhidi. Innama at-tauhidu al-khalis an-nafyu wal-ithbatu ma'an. Tauhidi khalis iliyotakasika iliyokamilika ni kukanusha na hapo hapo kuthibitisha. Mfano, tunasikia baadhi yetu jazba zikitupanda katika mihadhara mbalimbali na darasa mbalimbali, msemaji anaweza akasema la ilaha, nyinyi mnasema illa Allah. Kwa mujibu wa mwanawachuoni huyu Ibn al-Qayyim na kwa mujibu wa tauhidi ni makosa. Hii sentensi inatakiwa kuunganishwa, haitakiwi kuachanishwa. An-nafyu al-mahid laysa tauhidan, kupinga kwa moja kwa moja si tauhidi. Sasa mimi msemaji anasema la ilaha, nimepinga. Upinge na uthibitishe. Na nyinyi mnathibitisha bila ya kupinga, nyinyi mnasema illa Allah. Istithnai yako haikubaliki mpaka upinge ndio ulete istithnai ya kumthibitishia uungu mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili ikubalike useme la ilaha illa Allah. Kila mtu aseme kwa kuunganisha yeye mwenyewe maneno haya. Na neno hili ndugu zangu nimeifanyia research katika Qur'ani. Alhamdulillah, kwa sababu ni mtu wa Qur'ani, na Allah sote atujalie kuwa watu wa Qur'ani. Qur'ani imeachwa, Qur'ani imebaki kuwa yatima, Qur'ani imetelekezwa. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema kitabu na sunna, kitabu na sunna. Mfungulie mtu kitabu, Sheikh, aibu tupu, hawezi kusoma kitabu. Tunaruka kitabu tunakimbilia kwenye sunna, si sahihi. Tunaanza na kitabu alafu Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi la ilaha illa Allah kwa research ndogo tu, Qur'ani nzima imekuja mara mbili kwa lafdhul jalala. La ilaha illa Allah mara mbili tu ndani ya Qur'ani nzima kwa lafdhul jalala. Lafdhul jalala ndio hiyo la ilaha illa Allah. Ama kwingine utakuta la ilaha illa huwa, la ilaha illa ana. Hii sio lafdhul jalala. Mara ya kwanza katika suratu Muhammad Allah anasema innahum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya maarufu kabisa, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Fa'lam, jua, elewa, fahamu wewe Muhammad ya kwamba la ilaha illa Allah. Mara ya kwanza katika suratu Muhammad. Mara ya pili katika suratu As-Safat Allah aliposema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Washirikina na makafiri walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah wakileta kibri. Ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara mbili, na Qur'ani ina desturi kwa mujibu wa wanawachuoni wa Qur'ani. Qur'ani ikitaja kitu kwa mara chache sana, maana yake Qur'ani inatukuza sana kile kitu. Wakati mwingine Qur'ani inaweza ikataja kitu kwa wingi sana, pia ina maana ya kutukuza kile kitu. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani nzima katajwa kwa jina mara tano. Mara ya kwanza kabisa katika suratu As-Saf, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad ya hapa jamani ni Ahmad Mirza Ghulam, Ahmad Mirza Ghulam au Ahmad Muhammad. Fi al-ardi Ahmadun wa fi as-samai Muhammadun wa 'inda al-ilahi muqarrabun mahmud. Na katika ahadithi anasema liya khamsa asma, na majina matano, ana Ahmad wa ana Muhammad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir. Ni majina ya Mtume Muhammad. Na mara ya pili ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina katika sura gani? Katika suratu Al-Ahzab. Kwanza katika suratu Muhammad, walladhina amanu bima nuzila ala Muhammadin. Na mara ya tatu katika suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin. Na mara ya nne katika suratu Al-Fath, inna fatahna laka, aya ya mwisho, Muhammadun Rasulullah. Na mara ya tano ni katika sura ya tatu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sasa ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, taamal wa tadabbar wa kul ma'i, hebu zingatia, kuwa makini na uwe sambamba na mimi. Abdullah ibn Mas'ud anasema ukisikia ya ayuha alladhina amanu, ama kuna kheri mnataka kuelekezwa au shari mnataka kutahadharishwa. Tuangalie katika aya hii, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi ambao mmeamini, mmeandikiwa, mmefaradhishiwa, mmelazimishiwa au mmelazimishwa. Hapa tunaelekezwa kheri au tunakatazwa shari? Tunaelekezwa kheri hapa. Kutiba, mmefaradhishiwa. Alfa'ilu huna majhulun, fa'il hapa hafahamiki. Lakin alfa'ila laysa bimajhulin lianna alfa'ila huwa alfa'il, huwa sahibu al-amri, fa'alun lima yurid. Katika lugha ya Kiarabu fa'il ikifichwa, fi'li ikija katika sigha kama hiyo, yule mtendewa mafuul Anakuwa naibu wa fa'il, anakuwa bimaana badala ya kuwa na fatha anakuwa na nini? Na dhamma. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu au as-siyama. As-siyamu, funga, tumefaradhishiwa sisi kufunga, si ndio? Funga ni yenye kutendwa, sio? Ni fa'il au maf'ul funga. Tuko pamoja jamani? Mbona mimi najua hapa Kariakoo. Wama adraka ma Kariakoo. Kariakoo ukizubaa utapigwa roba yako. Watu watungie shairi hapa hapa. Kutiba alaikum siyamu, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa. Kwenye Qur'an ukikuta mmeamrishwa, muamrishaji kafichwa, si ndio? Lakini kafichwa, lakini hajajificha. Nani alitufaradhisha sisi kufunga? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katutoa waswasi kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lakini funga yetu sisi imekuja kwa utaratibu maalumu na katika aina fulani maalumu, kwa sababu funga imepita katika marahil tatu, katika hatua tatu. Marhala alula, almuslimin fi asri an-nabii sallallahu alayhi wasallam kana yasumuna yawm wahid faqat fi al-am kulli. Mwaka mzima funga waliolazimishwa kufunga ni moja. Ma huwa? Siyamu Ashura. Baadaye ikatoka katika ufaradhi ikaja ikawa sunna. Steji ya pili ya funga iliyoletwa kwetu sisi imeletwa kidogo kidogo. Kwanza tumeletewa funga siku moja, ikaondolewa ikaletwa funga siyamul khiyar, funga ya khiyari. Ramadhani hii imekuja katika mtindo huu, Ramadhani ya khiyari inaitwa. Kidume ngangari ambaye anaweza kufunga afunge, lakini yule mayai, nitumie lugha nieleweke sana, mtanisame kwa sababu sisi vijana jamani, hawezi atoe fidia. Kwa hiyo ikawa wenye pesa hawafungi, wasiokuwa na pesa ndio wanafunga. Ikatoka katika hatua hiyo ikaja siyamu Ramadhan, sio tena ya khiyar, bali imekuja Ramadhani lazima kwa watu wote. Mata furidha siyam, funga ndugu zangu imefaridhishwa lini? Angalau basi haya mambo madogo madogo Muislamu una haki ya kuyatambua. Asiyam furidh fi sana athaniya lilhijra, mwaka wa pili wa hijra ndo funga imefaridhishwa, maa zaka, pamoja na zaka. Zaka na funga vimefaradhishwa mwaka mmoja, mwaka wa pili tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Wama sama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi umrihi wa fi hayatihi kulliha illa 9 ramadhanat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake nzima Ramadhani alizojaliwa kufunga ndugu zangu ni Ramadhani 9 tu, ya 10 alikuwa ameshakwenda akhera. Wapo katika sisi ambao tuna Ramadhani zaidi ya 9, alaisa kadhalik? Neema hiyo au sio neema jamani? Ni neema. Mtume amefariki mwaka wa 11, funga imefaradhishwa mwaka wa pili, sawa na yeye kafunga miaka 9. 9 jumlisha hiyo miaka miwili ya mwaka wa pili inakuwa miaka mingapi? 11. Kwa hiyo mwanzo wa funga ndugu zangu ni imani, kwa sababu Allah funga ameileta kwa watu maalum waumini, na moja ya sharti za kukubalika kwa funga Uislamu na imani, na moja katika sharti za kukubalika kwa matendo na amali ni uchamungu. Idhan asiyamu baina al-imani wattaqwa. Naomba nirudie tena hapa, na ndugu zangu waliokuwa juu wapunguze kidogo kelele, kwa sababu sauti zinazotoka juu zinapelekea wa chini nao wanaangalia juu.
Sharti za kukubalika kwa matendo ni imani, mpaka uwe mu'min ndio matendo yako yanakubalika. Kafiri akisema anafunga, funga yake inakubalika au anashinda na njaa? Na moja katika sharti ya kukubali kwa ibada na amali mbalimbali ni uchamungu vile vile. Imani hupelekea kuswihi kwa matendo na kukubalika kwa matendo, na uchamungu hupelekea kuswihi na kukubalika kwa matendo.